Swala la ulipaji wa kodi ni swala la kisheria, sio swala la hiari, ni swala la kisheria. Swala la kulinda eneo la mtu lisivamiwe ni la kwako wewe mmiliki, sio la serikali. Ikitokea eneo limevamiwa, huwezi kulalamikia serikali kwa sababu sharti hilo liko pia kwenye hati yako limeelezwa. Swala la kuendeleza maeneo unapopewa kama ni shamba au ni kiwanja, nalo ni la kisheria, unatakiwa ndani ya muda kadhaa uwe umeendeleza. Tuwaambie mlipe. Hutaki kulipa kwa hiari, tukubane kwa sheria ili ulipe. Lengo letu tukusanye mapato ya serikali na aende akawekeze, kwa sababu tunahitaji kutii sheria, wala hatutishani. Ni masuala ya msingi. Tusiposema hivyo kodi haikusanywi. Tusiposema hivyo hakuna madawa. Tusiposema hivyo miradi haijengwi. Bila kukusanya kodi, ndugu zangu, na dunia tunaiona inavyokwenda, tutaenda wapi sisi katika maendeleo ya taifa letu? Kwa lazima sheria zipo, tuzitii na tuzitekeleze.
Na kila Ijumaa imetengwa kuwa siku ya elimu kwa mlipa kodi. Kama wenzangu mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, mmetuona sisi Dodoma tunaondoka kila Ijumaa, tuko mtaani, tumevaa t-shirt, tunaenda kuhamasisha. Na tumeshanunua t-shirt, kila mtumishi atazipata, zimeshanunuliwa. Mimi nikirudi Dodoma kazi yangu ni kugawa. Lakini pia wizara yako mheshimiwa, kama ulivyosema, sisi tuna support baadhi ya mikakati hii ambayo tunaibuni. Tumenunua vitendea kazi, wino, karatasi, tutazisambaza. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba hatua za kuwachukulia wadaiwa sugu hazifanyiki kwa uzito ambao unastahili. Kwa mfano, ukiangalia halmashauri nyingi hazijawapeleka watu mahakamani, na huu wimbo unaweza ukaenda, kuna halmashauri tangu ianzishwe haijawahi kufikisha watu mahakamani na kuna wadaiwa sugu. Na Tanga pekee ina bilioni 9, hao ni wadaiwa wakubwa. Je, wadaiwa hao wadogo? Kwa potential ya ukusanyaji ni kubwa. Na mimi namuomba kamishna, ile modo ya tuliokubaliana ya kuwatumia watendaji, sisi watumishi ni wachache, muda mwingine tuko wachache katika ofisi, lakini kwa ubunifu huo wa kuwatumia watendaji wa serikali za mitaa tutapunguza ile gap ya idadi ya mahitaji ya watumishi.